Ukitaka kujua sifa za mnafiki ni ngapi? Kwanza, akipeana ahadi. Pili, maneno yake huwa ni ya tatu, akiaminiwa. Si maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mimi nilipoyataja nyote muya nini? Alama za mnafiki ni tatu. Hayo hayo matatu. Mambo ni mangapi? Kama ni mbaya ni mbaya, my friend. Kama ni mbaya ni mbaya. Na mimi nitawaambia sababu kwa nini gavana wenu anachapwa chapwa. Mimi msimamo wangu naendelea kuwa na msimamo ule ule, sibanduki. Bandari iweze kuwafaa watu wa Mombasa, ikiwachoma chomekeni, hamna hivi wala hivi, my friend. Kama itakuwa ni kutimiza sifa zenu tatu, ndio mutaona ya kwa mutamfanya gavana ABDULSWAMAD alewelewe. Mimi mizizi yangu ni watu wa Mombasa, na watu wa Mombasa mizizi yao, tabia yao ni kama mibuyu, kuyakata ni ngumu mno, kuyakata ni ngumu mno. Mimi nina radhi za wazee wangu na nina radhi za watu wa Mombasa. Kwa hivyo tukaneni, toeni kucha zenu, onesheni zile ambazo kwamba ni dalili na mithili yenu, lakini hatuteteleki, tutaendelea. Hatukusimama hapa tena. Wale wenye kunipinga sasa walinipinga tangu nikiwa katika bunge nilipokuwa natetea masala ya bandari. Tutaendelea kuzungumza, likiwachoma chomekeni, hatuuziwi uoga. Na kama tatizo ni kwa ABDULSWAMAD Sharif Nassir, yeye msimamo wake ni kuwa na Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu babangu aliyenilea kisiasa akanishika mkono akaniinua tangu nilipokuwa mbunge, akanithamini nikawa mwenyekiti aliyenguruma ndani ya bunge, ni Raila Amolo Odinga aliyezunguka hii Mombasa na kusema gavana atakayefaa ni ABDULSWAMAD Sharif Nassir, ni Raila Amolo Odinga. Mkosa fadhila ndio yule ambaye kwamba mwenye kuregesha mema na mate.